Kwa kile kinachodaiwa kuwa njama ya kuuawa kwa mwaniaji wa kiti cha ubunge Garissa mjini Nasir Jofle, usiku mwendo wa saa 4, genge la watu wasiojulikana lilianza kufyatulia gari lake risasi. Wakati huo watu watatu walikuwa kwenye gari akiwemo dereva. Wakati wa tukio hilo Nasir hakukuwa kwenye gari hilo.
Leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya kitendo ambalo limefanyika jana usiku, na hiyo kitendo ni kitendo ya ugaidi.
Gari lile sasa liko kwa mkononi mwa maafisa wa usalama ambao wanaendesha uchunguzi kuwatafuta wahusika wakuu. Nasir Dolal ambaye ni mara yake ya 4 kutafuta ubunge Garissa mjini amekuwa miongoni mwa wengine 7 wanaomezea mate kiti kilichoachwa wazi na waziri wa ulinzi Aden Duale. Wafuasi wa Dolal wamelaani tukio hilo huku wakitaka usalama kudumishwa hadi pale uchunguzi wa polisi utakapokamilika.
Sasa tunaomba watu wote wasichukulie hiyo mambo mabaya. Ni kitu ambayo imetokea, tukio ambayo imetokea tu kwa wakati huo na imeishia hapo, na tuko na serikali ambayo tumepatia hiyo jukumu.
Sisi tunasema wale watu walipiga gari juzi jana usiku waletwe mbele ya sheria na watu watafute kura kwa njia ya usalama, na tuna imani kwa serikali yetu hawa watu wataletwa mbele ya sheria.
Uchaguzi mdogo utafanyika tarehe 5 Januari mwaka kesho. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.
Kuuraha loo rido, la tuso kuurahan sidiisaba in.